Habari mwanamichezo, habari mwana soka mwenzangu, karibu tena wakati mwingine wa kwenda kukusogezea matukio mazima ya kimichezo. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi wefanya kusubscribe katika chaneli yetu, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia turn notification na maanisha gonga kikengele. Baada ya maandalizi ambayo yanaendelea mpaka sasa katika hatua nzima ya usajili katika vilabu mbalimbali, ni muda mchache sasa umebakia dirisha kubwa kufunguliwa, huku Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye amefanya makubwa katika kombe la ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika juu ya upambanaji wake katika kikosi cha Yanga. Basi moja kwa moja klabu ya Yanga imekwenda kupokea ofa ya timu tatu mpaka sasa kutoka sehemu tofauti tofauti, nazungumzia hapa barani Afrika, juu ya kupata saini ya Fiston Kalala Mayele. Kwa timu hizi hapa zimekwenda kuweka ofa nono huku wakitamani kupata saini ya nguvu. Timu hizi hapo ambazo zimeweka ofa ni pamoja na Raja Casablanca, FAR Rabat kutoka zote hizi hapo, zote ziko kule nchini Morocco, wamekwenda kupata wasaa mzima wa kuweka ofa juu ya kupata saini ya Fiston Kalala Mayele. Huku tukija kutazama timu nyingine ni Orlando Pirates kutoka kule nchini South Africa, nao wamekwenda kuweka ofa kupata mshambuliaji ambaye ana uwezo, kupata mshambuliaji ambaye atakwenda kuisogeza timu mbele. Basi moja kwa moja Raja pamoja na Rabat wao wamelenga zaidi kupata saini ya striker wa nguvu. Basi huku tukija kutazama kwa upande wa Yanga mpaka sasa wao hawajajibu chochote juu ya ofa hii hapa, hawajajibu chochote. Na tunafahamu Fiston Kalala Mayele mkataba wake unakwenda kuisha mwaka 2024 mwezi wa 6. Kwa hiyo mkataba wake bado una hema kwa mwaka mmoja mpaka sasa. Kwa hiyo tunaona timu hizi hapo Raja Rabat pamoja na Orlando Pirates kutoka kule nchini South Africa, wote wakitamani kupata saini ya mwamba huyu hapa Fiston Kalala Mayele. Basi si mchezo kinoma noma. Kama ni mara kwa kwanza kusikia 1xBet sasa iko Tanzania, unaweza kubashiri na 1xBet, miamba ya odds duniani, na maanisha haina makato yoyote wakati wa wewe kubashiri na mkeka wako mnono mnono fulani hivi. Mfano ukiweka shilingi 10,000 katika odds zako mbili unapata shilingi 20,000 kama ilivyo. Ukishashinda tu wewe unavuta mchuzi kama ulivyo, kama ni milioni 1 ni yote, hakuna cha makato yoyote. Hii ndo 1xBet. Ni rahisi kabisa jinsi ya kujisajili. Nenda katika browser yako, nazungumzia Google Chrome, nenda ukaandike 1xbet.com, basi utakwenda kujisajili vyema kabisa. Uwe na namba yako ya simu pamoja na email au kimoja wapo wakati wa kujisajili. Sehemu ya promo code utakwenda kuandika promo code ambayo ni M6M kwa herufi kubwa, M6M kwa herufi kubwa, na maanisha zile MM ziwe kwa herufi kubwa, huku katikati kuna kuwa na sita ambayo ni namba, kwa hiyo inakwenda kutengeneza shape ya M6M ili kwenda kujisajili. Ukishajisajili basi unajihakikishia kupata bonasi ya 100% kwa kiango cha kwanza ambacho ukiweka. Mfano ukiweka shilingi 100,000 basi utakwenda kupata 100,000 kwenye akaunti yako na kuendelea kubashiri na 1xBet. Ukikwama jinsi ya kupata app, shuka katika description ya hii video hapo chini palipoandikwa description, basi gusa hapo, utakwenda kukutana na linki kwa chini, utakwenda kudownload app na kujisajili. Ukikwama zaidi na zaidi kuhusiana na kuweka pesa, kuhusiana na kujisajili, basi unaweza kuwasiliana nasi katika WhatsApp namba 06 86 03 55 94, 06 86 03 55 94, 06 86 03 55 94. Karibu sana M6 Media,